Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu ya guse mara moja, kisha itatokea kengele, na yeye guse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea leo ambapo mchezo mmoja umeweza kupigwa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona huko mkoani Mtwara, ambapo Dar es Salaam Young Africans wameweza kukaribishwa na Ndanda FC ya huko mkoani Mtwara katika uwanja wa Nangwanda Sijaona Wanakuchele. Katika mchezo huo mnamo dakika 20 Vitalis Mayanga ambaye aliweza kuidhuru Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa kwanza uliomalizika kwa sare ya goli 1-1 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, aliweza kuidhuru tena Dar es Salaam Young Africans kwa kuichapa goli mnamo dakika 20, na baada ya goli hilo Dar es Salaam Young Africans walikuja mbele. Baada ya goli hilo Dar es Salaam Young Africans walikuja juu kufanya mashambulizi ambapo walifanikiwa kupata penati ambayo hata hivyo Amissi Tambwe alishindwa kuikwamisha kimiani. Hadi kipindi cha kwanza kinakamilika, Dar es Salaam Young Africans walikuwa nyuma kwa goli 1-0. Mnamo kipindi cha pili Dar es Salaam Young Africans waliongeza mashambulizi na kufanya mabadiliko kadhaa ambayo yaliweza kuwasaidia zaidi, ambapo mnamo dakika 62 waliweza kufunga goli zuri kabisa kupitia kwake Papi Kabamba Shishimbi ambaye aliweza kuisawazishia Dar es Salaam Young Africans mnamo kipindi hicho cha pili na kufanya magoli kuwa 1-1. Dar es Salaam Young Africans waliongeza mashambulizi kuwa mengi zaidi, lakini hata hivyo washambuliaji wake hawakuweza kulenga vyema lango la Ndanda FC. Hata upande wa Ndanda nao waliweza kufanya mashambulizi kadhaa ambapo nao hawakuweza kulilenga vyema kabisa lile lango la Dar es Salaam Young Africans kujitafutia goli la pili. Hata hivyo hadi mchezo unakamilika Yanga 1 na Ndanda FC 1. Hivyo kwa mara nyingine tena wakigawana pointi 1-1 kwa goli 1-1 kama mchezo wa awali uliofanyika jijini Dar es Salaam. Hivyo Dar es Salaam Young Africans wameweza kufikisha pointi 68 huku Ndanda FC nao wakijinyakulia pointi 1 muhimu. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.